Kapteni Ibrahim Traore ni kiongozi kijana mwenye umri wa miaka 35 anayekabiliana na jukumu zito la kurejesha amani, usalama na maendeleo katika taifa ambalo limekumbwa na migogoro ya muda mrefu. Hatima ya uongozi wake inategemea uwezo wake wa kushughulikia changamoto za kiusalama na kijamii huku akijenga imani ya raia na jumuiya ya kimataifa. Hata hivyo, dhamira yake ya kuimarisha usalama na hali ya kiuchumi inaashiria mwanzo mpya kwa Burkina Faso. Kapteni Ibrahim Traore, ambaye ni rais wa serikali ya mpito ya Burkina Faso, ndiye kiongozi mdogo zaidi barani Afrika kwa sasa. Wanajeshi huyu amejipambanua kama mpinzani wa mikakati isiyofanikiwa ya mtangulizi wake katika kupambana na makundi ya wanamgambo wa Islamic State na Al-Qaeda. Captain Ibrahim Traore alimpindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba Septemba 30, 2022. Hili lilikuwa jaribio la pili la mapinduzi ya kijeshi mwaka huo, likilenga kubadili mwelekeo wa mpito kuelekea utawala wa raia. Traore alijiunga na jeshi mwaka 2009 na kupanda ngazi haraka, akipata uzoefu wa uongozi katika operesheni mbalimbali nchini na kimataifa. Alikuwa miongoni mwa wanajeshi waliomuunga mkono Damiba katika mapinduzi ya Januari 24 dhidi ya Rais Roch Marc Kabore. Hata hivyo, baadaye aliikosoa serikali ya mpito ya Damiba kwa kushindwa kuboresha hali ya usalama. Maisha ya awali. Traore alizaliwa mwaka 1988 huko Bondoukou katika jimbo la Mouhoun. Alipata elimu ya msingi huko kabla ya kuhamia Bobo Dioulasso kwa masomo ya sekondari. Wanaomfahamu wanasema alikuwa kijana mwenye aibu lakini mwenye akili nyingi. Alijiunga na chuo kikuu cha Joseph Ki-Zerbo mjini Ouagadougou mwaka 2006 akihitimu kwa heshima. Baadaye alijiunga na mafunzo ya kijeshi katika chuo cha Georges Namoano kilichopo Pau na alianza rasmi safari yake ya kijeshi mwaka 2009. Alipandishwa cheo hadi luteni mwaka 2014 na kapteni mwaka 2020, akihudumu katika vikosi mbalimbali ndani na jeshi na nje ya nchi. Ushujaa na mafanikio ya kijeshi. Kapteni Traore alihudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa MINUSMA nchini Mali. Alikuonesha ujasiri wakati wa shambulio la wanamgambo huko Timbuktu mwaka 2018. Pia aliongoza operesheni ya kijeshi mashariki mwa Burkina Faso mwaka 2019 iliyodumu kwa miezi 7 na kuleta utulivu wa muda mfupi katika eneo hilo. Maneno yake mwenyewe. Katika mahojiano na vyombo vya habari, Traore alifafanua sababu za mapinduzi akisema, makubaliano yetu ya pamoja yalisalitiwa na kiongozi wetu. Kuzorota kwa hali ya usalama, jambo lililotufanya kuchukua hatua kwa maslahi ya kisiasa. Sikuamua kuchukua madaraka, nilichaguliwa na wanajeshi wenzangu baada ya kushindwa kupata suluhu kupitia mazungumzo. Katika miezi mitatu ijayo, lazima tufanye kazi kubwa kurekebisha mambo yaliyoshindikana kwa miezi 8 iliyopita. Vipaumbele vyake. Baada ya kuingia madarakani, Captain Traore aliahidi kupambana na makundi ya kigaidi ili kurejesha usalama. Pia aliahidi kuboresha hali ya kiuchumi, kuimarisha miundombinu na kupambana na ufisadi, kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na mataifa ya Afrika na washirika wengine wa kimataifa. Changamoto anazokabiliana nazo. Traore anakabiliwa na changamoto kubwa zikiwemo za kivita dhidi ya makundi ya kigaidi hasa kaskazini na mashariki mwa Burkina Faso. Changamoto nyingine ni kukosekana kwa imani ya raia kutokana na kuondolewa kwa viongozi wawili wa kijeshi katika kipindi kifupi. Pia shinikizo la kurejesha utawala wa kiraia huku akipambana na matatizo ya kisiasa na kiusalama. Lakini kwa ujumla wake ameonyesha mafanikio makubwa na wananchi wengi wa Burkina Faso wanamwamini, ikiwemo pia nje ya Burkina Faso. Amekuwa kiongozi kijana ambaye ni mthubutu, ni mkweli, lakini pia kama kielelezo cha vijana wa Afrika. Huyo ndiyo Captain Ibrahim Traore.